Haya, mtazamaji wa Channel 10, tumerejea tena katika sehemu ya pili ya Baragumu Live ambao mara nyingi tunakuwa na wageni hapa ndani ya studio, na leo bwana, tunafahamu kabisa kwamba kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 huwa ni maadhimisho ya nane nane ambao ni siku ya wakulima na kilele chake huwa ni nane nane pale. Ni siku yenyewe ya tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini kuna wengine huwa wanasogeza mpaka kwenye tarehe 10 kule ambako maonesho huwa yanakuwa yanafanyika. Tuna dakika chache hapa na wageni wangu ambao wamefika ndani ya studio kwa siku hii ya leo. Niko na Peace Robert ambaye ni meneja mkuu wa kilimo kutoka Round Table Africa. Kadhalika niko na Zakia Juma, huyu ni afisa masoko kutoka Kilimo Round Table Africa. Tuna mazungumzo kuelekea katika hiyo siku ya nane nane ambapo wana jambo lao na Wizara ya Kilimo. Tuna mambo mengi kidogo ya kuweza kuzungumza kwa dakika hizi chache. Mosi, tufahamu hii Kilimo Round Table, Kilimo Round Table Africa.
Africa.
Nianze na meneja mkuu. Tufahamu kwanza ni nini hii Kilimo Round Table Africa, na ilianzishwa kwa madhumuni gani, lini ilikuwa imezinduliwa, lakini dira na madhumuni yake, lakini pia washirika wenu ni akina nani? Karibu.
Asante. Labda kwa kuanza kusema Kilimo Roundtable Africa ni taasisi ambayo sana sana inaendesha midahalo, na midahalo yetu tunayoendesha hasa ni kwa ajili ya kuleta masuluhisho. Hatufanyi tu midahalo, lakini midahalo ambayo tunaleta masuluhisho kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo taasisi hii inavyokuwa ikiongoza midahalo huwa inaikutanisha serikali, taasisi binafsi, tuna wawekezaji, tuna wakulima, tuna vijana, wanawake, lakini wadau wote wa kilimo au wale watu wote ambao wako kwenye ile value chain. Na mkutano wetu wa kwanza tulifanya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu ambao ulifanyika Dodoma. Tulikuwa na mdahalo mkubwa sana pale ambao ulikuwa na watu takriban 150.
Ndio.
Ila tu kwa kurudi nyuma kidogo, taasisi hii ilizinduliwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024 na ilizinduliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri pale Dodoma. Lengo hasa ya taasisi hii ni kutaka kuwaleta pamoja wadau wa kilimo, kwanza kujua ni wapi kilimo kimetoka, ni wapi tupo na wapi tunaelekea, na kusupport malengo ya dira yetu.
Ndio.
Tunawezaje kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha chakula kwa kanda ya Afrika. Kwa hiyo tupo hasa zaidi kwa ajili ya kusupport dira yetu ya maendeleo ya 2050. Hii ndio lengo hasa kubwa kwa ajili ya kuanzisha taasisi hii. Kwa tunatatua matatizo mbalimbali ya wakulima kuanzia kwenye lower value chain, yani nikimaanisha kule chini kabisa kwenye uzalishaji, yes.
Ndio. Ngazi ya chini kabisa.
Lakini pia tunao hawa ambao wako kwenye upper value chain, nikimaanisha kwenye eneo la uchakataji wa mazao, kwenye eneo la masoko. Hawa wote tunawaleta kwa pamoja na kuona ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana kufikia malengo ambayo tunayo. Kwa nini tunasema hivi?
Sawa.
Takwimu zinatuonyesha kwamba sekta ya kilimo ndiyo sekta ambayo ina contribute pato kubwa zaidi ya taifa, yani asilimia 26.5 inatoka kwenye sekta ya kilimo.
Ndio.
Lakini pia nguvu kazi kubwa takriban asilimia 65 ya Watanzania wamejiajiri kwenye kilimo.
Kwenye kilimo.
Kwa hiyo tunaona ni chachu kubwa sana ya taasisi kama hii kuwepo, kuona ni kwa namna gani sasa tunaendelea kuleta vijana au watu kuweza kuendelea kupeleka mbele hii sekta ili tuweze kufikia malengo ya dira yetu.
Ni kweli. Sawa sawa. Nilikuwa nataka nifahamu tu kwanza hiyo introduction ya taasisi yenu. Hebu tuende moja kwa moja kwenye tukio letu kutokana na muda. Nimeelezwa kuna tukio ambalo mtalifanya Dodoma, lakini pia nikawa nimeelekezwa pia na Zanzibar tarehe 15.
Ndio.
Lakini tuanzie huku Dodoma ambako mtakwenda, na tunaambiwa mnashirikiana na Wizara ya Kilimo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu atakuwepo, Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda.
Ndio.
Hii tukio ni la namna gani? Lakini nini ambacho mmetarget katika hili tukio? Karibu.
Sawa, asante. Tarehe 6 mwezi wa 8 tutakuwa na tukio kubwa sana ambalo linafahamika kama Mtoko wa wadau wa kilimo.
Mm.
Tukio hili limeandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Kilimo Roundtable Africa pamoja na washiriki wengine au co-organizers kama Uchumi Institute au unaweza nikasema Uchumi Institute of Policy and Social Research, lakini pia tunao wenzetu Mchongo TV.
Mm. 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 Mm.
Wote kwa pamoja
Mhm.
tunashirikiana kwa kutaka kuona ni kwa namna gani sasa mkulima na yeye anaweza akajisikia sehemu baada ya zile shughuli za Nane Nane, ile jioni ndio tukio letu litafanyika, lakini liko kwa eneo mbili au liko kwa labda niseme sehemu mbili, ambayo asubuhi tutakuwepo kwenye viwanja vya Nane Nane kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 6.
Mm. Mm. Nane Nane Dodoma.
Yes, Nane Nane Dodoma.
Ni Nane Nane ambao watu wameizoea, kwa sababu mtu ukimwambia Nane Nane Dodoma yeye anajua stendi kule. Viwanja vya Nane Nane Dodoma viko sehemu gani ambako maonyesho ya Nane Nane yanafanyika,
Viwanja vya Nane Nane Dodoma vipo pale nadhani
au anaweza kukusaidia
karibia na Mabeo Complex, something like that.
Yes, ni vile ambavyo watu wamevizoea ambao Nane Nane ndio,
vya kufanyia maonyesho ya Nane Nane.
Yes, vivyo vya karibu.
Sawa sawa, haviko mbali sana na mjini,
Yes.
haviko mbali, ndio.
nakumbuka. Yes. Ehe, ndio.
Yeah.
Yes, kwa hiyo pale asubuhi mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mstaafu Pinda, ambayo tutakuwa zaidi tuna event ambayo sana sana inahusiana na vijana.
Mm, mm, mm,
Lengo hasa tutataka kuleta masuluhisho kuhusiana na mambo ya kidigitali. Vijana tutawaambia ni fursa gani ambazo zipo kwenye eneo la kidigitali kuleta mabadiliko kwenye kilimo, lakini pia tutawaambia fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye uvuvi, ambazo zipo kwenye mifugo.
mm, mm.
Tutakuwa na testimonials kutoka kwa vijana wa BBT ambao wamekuwa wamefanikiwa kufanya vizuri.
Waliofanikiwa. Yeah. Mm.
Tutasikia na kujifunza kutoka kwao, lakini tutajifunza masuala yote ya uzalishaji au kuyapa thamani mazao yetu, ni namna gani tunaweza kufikia standardization au quality ya viwango vya juu ili tuweze kuincrease export zetu au kuincrease mazao yetu ambayo tunauza nje.
Sawa sawa. Nije kwa Zakia.
Yeah.
Yeah, afisa masoko mwenyewe, wewe unaingia huko kukutana na wakulima.
Ndio.
Ukiacha meneja yeye anabaki ofisini, anabaki na karatasi, wewe unaingia field, anawaelekeza sehemu fulani sehemu fulani.
Anatusimamia. Ndio.
Mimi nataka nifahamu kuna fursa gani za kipekee sana zitakuwepo katika onyesho hili, lakini pia naomba nitamani kufahamu ushirikishwaji na mchango wa ni watu gani wanashirikishwa na mchango wa haya yote ambayo mnayafanya nyinyi ni yapi, kwa sababu ni taasisi imeanza muda mfupi, lakini inaonekana kama imeanza kudeliver kwa haraka sana kwa wananchi na kwa ukubwa wake.
Sawa. Ndio. Kwa ukubwa.
Karibu.
Yeah. Sawa.
Mm.
CEO wetu ambao ni Madam Roda alikuwa na maono, na hii ni taasisi ambayo haijawahi kutokea Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Kama ukianza ku trace back haijawahi kutokea.
Mm.
Kwa hiyo maono yake yametarget watu wote, wakulima wote, kwa sababu na yeye pia ni mkulima, alishawahi kufanya kwenye taasisi kama hizo.
Mm.
Kwa hiyo amefanya hivyo ili kuokoa jahazi lote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi target yetu ni vijana, ni wazee, wote wanaopatikana kwenye mnyororo wa thamani.
Sawa sawa.
Na ushirikishaji wetu tunawashirikisha watu wote. Kuna corporates, yes, kuna financial institutions, hizo mabenki, kuna serikali, kuna wavuvi, kuna wakulima wenyewe na watu wote wanaopatikana kwenye mnyororo wa thamani. Kwa hiyo sisi hatuchagui, ila ili mradi tu uwe unakipenda kilimo.
Mm. Mm.
Unajua unaweza ukawa unakifanya lakini haukipendi, kwa hiyo hamna mafanikio.
Mm. Mm.
Kipende kilimo na wewe utakuwa moja ya sisi.
Taasisi hii ni mpya, mnajipambanua, mnainua ambao wapo kwenye sekta hiyo kuanzia ngazi ya chini, mnaoinua ninyi, mna hela nyingi sana za kuwawezesha hawa watu au inakuwaje?
Ndio. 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 Okay, kwanza tunaomba tuseme kwamba sisi ni non-government organization.
Mm. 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 Kwa ufupi tu.
Hatuna sehemu, ndio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapita, sio kwamba tuna hela sana, lakini kama tulivyosema tunawashirikisha watu, tunashirikisha serikali, tunashirikisha mabenki, kuna mabenki ambayo yanatoa mkopo, kuna BBT, Building Better Tomorrow ni program ambayo inawezesha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sisi hatuna pesa, ila ni watu wale wanaopatikana kwenye value chain yetu ndo wanaowawezesha watu kutoka katika ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu.
Mm. Kwa hiyo ninyi mna uwezo wa kukaa hapo kama balozi wa kuniwakilisha mimi na kwenda kunisemea huyu anafaa kupata mkopo akaendeleza labda mabwawa yake ya ufugaji wa samaki
Ndio. Ndio, ndio. Kabisa.
Exactly.
au mashamba yake.
Ndio.
Anyway, katika hilo Mmetisha. Mna malengo gani ya muda mrefu na dira yenu ikoje? Kwa sababu Tanzania juzi Mheshimiwa Rais amezindua dira ya maendeleo ya taifa 2050, kaitaja hapa manager, na nafikiri na ninyi mnatembea kwenye maono hayo.
Ndio. Ndio.
Kilimo kimetajwa kwa kiasi kikubwa. Na hata ukiangalia bajeti ya 2024 2025, bajeti ya kilimo ni kubwa zaidi nafikiri kuliko wizara yoyote ile.
Kabisa. Ndio.
Ninyi maono yenu ni yapi na dira yenu ni ipi?
Maono yetu na dira yetu ni Tanzania kuilisha Afrika. Full stop.
Ndivyo mnavyofikiria na mnaamini hilo litafanikiwa?
Kabisa. Kwa 100%.
Kwa nini?
Kwa sababu labda nisaidie kusema
Manager,
Labda kwa
manager.
kwa nini mnaamini hivyo?
kusaidia, kama nilivyosema.
Of course, unajua sekta ya kilimo inahitaji wadau kama nyie pia, sio serikali peke yake.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ninyi kama sehemu yenu pia, kwa ufupi tu manager, mchango wenu ni upi ambao mnaona sasa sisi Tanzania itaweza kuilisha Afrika? Karibu sana.
Yes, asante. Kama nilivyosema, takwimu zinaonyesha kwamba average level ya mkulima ni mtu mwenye miaka 60. Sasa ukiangalia mkulima mwenye miaka 60, alafu tuje tufikie lengo la dira yetu ya 2050 kuilisha Tanzania ni kitu kigumu kidogo. Kwa sasa sisi tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha tunawaleta vijana zaidi ili angalau tunapofika huko 2050 basi ile average number tuwe tumeleta labda vijana wa miaka 35 mpaka 45. Tunawezaje kuwashawishi vijana wakaingia zaidi kwenye kilimo ili sasa tuweze kufikia lile lengo la kuwa kitovu cha chakula. Na ili tuwapate vijana tumekuja na mbinu mbalimbali, hasa ni kuendana na staili yao. Unajua kijana siku hizi hapendi umwambie aende akashike jembe na nini. Kwa hiyo ipo mifumo mbalimbali ambayo tunayo ya kuwasaidia vijana kujua ni kwa namna gani mtu anaweza akatumia mifumo ya TEHAMA. Mfano kupitia TEHAMA mtu anaweza akacontrol shamba lake kupitia simu yake. Lakini tuna teknolojia nzuri sana ya mizani ambayo ipo kama kwenye kibriefcase kidogo au kibegi kidogo, kijana anaweza akatembea nayo ile. Hii yote ni kujaribu kumshawishi vijana au kijana kuendana na staili yao ili waje kwa wingi na wafanye kwa wingi.
Sawa sawa.
Lakini pia kuwapa elimu sahihi. Tunafanya sana capacity building.
Sawa sawa.
Yes.
Tuna dakika chache sana. Washiriki wanahitajika katika shughuli yetu ya Nane Nane ambayo Mheshimiwa Mizengo Pinda na atakuwepo na ninyi mtoto wa mkulima, ni mkulima hasa, na hata hichi kipindi kina mkulima yupo, tukitoka hapa nitawaonyesha, atawahitaji pia, nafikiri mtahitaji mfanye naye kazi.
Ndio. Ndio. Mtoto wa mkulima. Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Mkulima hasa.
Asante.
Mshiriki anashiriki vipi? Kwa sababu nasikia ni lazima nijisajili niweze kushiriki.
Ndio.
Nashiriki vipi?
Sawa.
Taratibu ni zipi?
Taratibu zipo tatu na za urahisi kabisa. Ya kwanza ni kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook, Kilimo Roundtable. Kuna link pale juu kwenye bio. Ya kwanza kabisa, ukiklik pale utapewa maelekezo yote ya jinsi ya kujisajili. Lakini pia kuna namba za simu ambazo zipo kwenye mitandao yetu ya kijamii au ma caption, kila caption. Sasa hivi ukitembelea Kilimo Roundtable unapata namba zetu za simu za kuwasiliana nasi.
Sawa.
Lakini pia kwa wakazi wa Dar es Salaam ambao wanaweza kufika ofisini kwetu pale Mbezi Beach Plaza, wanaweza wakatupata pia kiurahisi na wakapata tiketi yao.
Kumbe ofisi ziko pale.
Ndio, zipo pale.
Hata mimi nitafika nijifunze kilimo.
Karibu.
Asante sana. Ni hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Asante.
Ndio.
Manager, tunamalizaje? Mnatoaje wito kwa umma sasa, kwa sababu wenzetu wa Arusha naambiwa wako tayari kwa ajili ya kuweza kuungana na sisi pia. Unatoa wito gani kwa umma, lakini pia nafikiri kwa wadau wote wa kilimo, hata serikali yenyewe ni mdau mkuu wa kilimo na ambao ndo wanatuwezesha sisi pengine na kutuchorengea njia nini wapi kwa kupita. Nini wito wako?
Okay. Wito wangu mkubwa kwanza, napenda kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao wapo tayari kusupport tukio letu. Milango iko wazi, wanaweza kuwasiliana na sisi pia kupitia namba 0654 600 101 au wakapita kwenye social media pages zetu kupitia Kilimo Roundtable Africa, pale wanaweza wakatupata. Tunawakaribisha sana. Kama tulivyosema, ni tukio kubwa la kihistoria. Tupo zaidi kwa ajili ya kuleta masuluhisho.
Ndio.
Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana ya wao kushiriki, na kama nilivyokuwa nikisema mwanzo au nilivyosema mwanzo, tukio hili limeandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na taasisi yetu pamoja na co-organizers Kama Uchumi Institute na Mchongo Television. Kwa hiyo ni opportunity pia kwao kupitia Mchongo Television tunawapa pia nafasi ya wao kutangaza bidhaa zao. Tukio letu litakuwa live throughout kuanzia asubuhi, ile session ya asubuhi na ile session ya jioni.
Mpaka ndio.
Kwa hiyo unaona kwa mdau ambaye pia umekuwa ukitamani kutangaza biashara yako au kupiga hatua, jukwaa letu ni sehemu sahihi sana, lakini itakukutanisha pia na wadau mbalimbali wengine.
Wadau wengine pata kujifunza.
Yes.
Ndio, nashukuru sana.
Lakini pia
Shughuli itafanyikia Nzuguni. Viwanja vya Nane Nane viko Nzuguni. Hiyo shughuli yenu itafanyikia Nzuguni. Yes, nimeshakumbuka panaitwaje. Kwa ufupi sana, sekunde chache.
samahani. Kwa ufupi, na siku hiyo tutazindua Kilimo Roundtable Youth ambao ni jukwaa maalum kabisa kwa ajili ya vijana. Ndio.
Jamani, mimi nawashukuru sana kwa muda mfupi huu, tumeongea vitu ambavyo vinaeleweka sana na bila shaka ambao watahitaji basi watapata nafasi ya kuweza kujoin na nyinyi.
Karibu.
Tutaona pia sisi hata Channel 10 tuna namna gani tunawajoin huko Dodoma, kwa sababu tuna timu yetu kubwa pia pale. Kwa hiyo tutawasiliana nao pia tupate nafasi ya kuweza kuwakutanisha na ninyi, tuone namna gani mnaweza mkashirikiana sasa kwa ukubwa wake. Peace Mata, manager mkuu Kilimo Africa, nilikuwa naye hapa kafafanua Roundtable Africa ni nini, Kilimo Roundtable Africa ni nini, lakini pia Zakia Juma ambaye ni afisa masoko kutoka Kilimo Roundtable Africa naye tulikuwa naye hapa. Mtazamaji, tunakuahidi hii shughuli yote tutaishuhudia hapa Channel 10 huko wa Channel. Naitwa Emil Lazarus, mwenzangu Novatus Makunga kutokea Arusha, naambiwa yuko tayari. Novatus, kama uko tayari unaweza kuungana na sisi kwenye Baraboom.